Uzinduzi wa shughuli. Na hapa ndiyo sehemu hasa ambayo tutakuomba usimame upande ambao utaelekezwa. Sawa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunaomba upande ule. Mheshimiwa Waziri kama anaweza akaja hapo Katiba na Sheria. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tunashukuru sana. Hapa sawa. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari kwa ajili ya zoezi hilo. Nitahesabu 3 2 1, 3 2 1. Makofi na vigelegele vingi sana.
Ya jengo la makao makuu ya mahakama Tanzania limezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 5 mwezi wa 4 2025. Makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa pongezi hizo. Asante sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa utufanyie zoezi la kukata utepe.
Basi waheshimiwa viongozi na majaji mlipo, naomba msimame hapo kwa ajili ya picha. Nafikiri wako kule chini wenyewe. Naomba tu hapo hapo picha nzuri kabisa ya ukumbusho. Mungu apigeni makofi mengi kabisa kabisa. Maana picha ameiomba Mheshimiwa Rais. Sasa wabaki jaji mkuu na Mheshimiwa Rais wawili tu, wengine wote naomba tuje hapo tafadhali. Halafu tutakuomba Mheshimiwa Rais uje kwa ajili ya kata utepe. Picha ukumbusho nzuri kabisa kabisa. Shukrani. Naomba sasa Mheshimiwa Rais uje kwenye zoezi la kata utepe kabla hujaenda kutembelea hapo ndani. Na nitaomba hapa kuhesabu tena na mkabidhi mkasi kwa heshima kubwa kulia Jaji Mkuu. Naomba Jaji Mkuu wa Zanzibar kama watakavyowapanga basi kaeni hivyo. Naomba kumbalance picha huko, haijakamilika vizuri. Naam. Hapo sawa sawa. Naomba wote mkamate hapo, nitahesabu 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba utembelee jengo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika jengo hili.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana. Halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita, imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta. Mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka. Tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu. Na watendaji wanafanya kazi kwa furaha, na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.